أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. قتل الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Hasbuk, barakallahu fiki. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 tumependa kuja hapa eneo hili la Buterere Nyarumanga. Dhumuni la ujio wetu ni jana nilipokuwa nimepokelewa pale airport na mapokezi makubwa kabisa, nilipata taarifa kwamba kuna mtoto alidondoka, kama alizidiwa au alipoteza nguvu. Kwa kweli pale pale nikasema nahitaji nifahamu mtoto anaishi wapi, nije nimwone na nimjulie hali, kwa sababu naamini ujio wangu pengine au mapokezi yale kwa namna moja ama nyingine pengine ndio yamemsababishia kupata matatizo hayo. Tunamshukuru Sheikh Abdul Jabbar, tunamshukuru Sheikh Zuberi Bizimana kwa kunikubalia ombi langu na kuniandalia msafara huu mimi na wenzangu kuja kumwona mwanetu ambaye mwanzoni niliambiwa ni kijana mdogo wa kiume, lakini nilipofika hapa ni kijana mdogo wa kike. Na nimemuuliza hapa nilipoingia, unaitwa nani? Kasema naitwa Husna, na nimemkuta ameshika Qur'ani, huu msahafu. Huu msahafu mdogo huu, mimi najua ukimwona mtu kashika msahafu huu, manake huyu ni mtu ambaye anasoma Qur'an, anasoma sana na pengine anahifadhi. Sote sisi wakati tunahifadhi tunatembelea misahafu midogo, inakuwa ni wepesi kubeba na kushika na kupitia. Kwa hiyo ndio maana nikamuuliza unasoma Qur'an? Akasema ndio. Kwa sura gani? Akasema Suratu Dhariyat.
Moja kwa moja nikaambia anza kunisomea, na amesoma vizuri mashallah tabarakallah. Basi labda kwa niaba ya wenzangu ningemuuliza, haya mwanangu Husna, kitu gani kimekukuta jana? Nasikia ulipoteza fahamu au ulianguka au ulizidiwa, nini shida?
Kwa sababu mimi jana nimeanguka, nimekuwa nasikia vizunguzungu vingi na sikujua kitu cha kilinifanya nianguke chini.
Hujawahi kuanguka?
Hapana.
Kwa hiyo baada ya hapo ukapelekwa wapi?
Niliposhtuka pata fahamu, nimejikutana niko hospitalini na nimetiliwa kwa serumu 2.
Dripu mbili. Pole sana.
Mesha poa.
Sasa unajisikiaje?
Hivi nikafadhali kidogo.
Afadhali eh? Umekupa na dawa unazitumia?
Ndio. Ndio.
Haya, pole, na tunamwomba Allah akupe shifa ajil na kuponya haraka ili uweze kuendelea na shughuli zako. Una miaka mingapi umri wako?
16.
Miaka 16. Unasoma?
Hapana.
Ushamaliza kusoma shule?
Hapana.
Skuli ya kawaida hujasoma? Madrasa?
Nimeshasoma madrasa nasoma.
Shule umemaliza au hujawahi kusoma?
Shule hapana. Nimesomaga sikumaliza.
Kumaliza. Baba yuko wapi?
Niko kazini.
Yuko kazini. Mama?
Mama ule pale pamekaa.
Mama ndio huyo, Mama Husna ndio huyo. Haya, sisi tumependa kupata thawabu ya kuja kumtembelea mgonjwa, na tunashukuru kwa namna mlivyotupokea. Hatuna la ziada. Nimefurahi kumwona Husna anaendelea vizuri. Pengine ningemkuta bado yuko hospitali au hali yake si nzuri sana, tungezidi kujisikia vibaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amponye Husna. Allahumma ya rabban nas adhhibil ba's, Allahumma ya rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama. Allahumma ya rabban nas adhhibil ba's washfiha anta shaf washfiha anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma ya rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama. Allahumma جملها بالعافية والسلامة، اللهم جملها بالعافية والسلامة وجملنا جميعا بالعافية والسلامة. اللهم احفظها واحفظنا جميعا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammadin wa alihi وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Pamoja na hayo, naomba nimpe Husna sadaka ndogo kwa niaba ya wenzangu. Naomba nimpe Husna sadaka ndogo. Hizi ni shilingi
Marundi shehe shilingi
hii ni franka.
Franga.
Hii ni franka 300,000. Sawa mwanangu? Hizi franka 300,000. Kama kuna dawa umeandikiwa nyingine hujaipata utapata inshallah. Sawa? Afundi. Labda mamake atuambie kuna matibabu yanayoendelea mengine labda mmeshindwa kuendelea nayo.
Nilimtoaga kwa mganga jana, wakaniandikia dawa, nimenunua, ilikuwa natumia hizo dawa, ila ile hali yenye alikuwa nayo jana ilitaka kumrudia tena asubuhi.
Ala.
Asubuhi tena alirudia kama vile gisa alikuwa jana, mtoto akataka kuanguka, ila nikamsomea somea pale kwa uwezo wa Allah, nikaona tena hali inarudi kuwa nzuri.
Ameendelea vizuri eh?
Nashukuru sana, Allah walipe kila la kheri, na karibu tena, karibu tena hapa kwetu Nyarumanga. Na karibu sana shehe wetu, tulikuwa na hamu, yani nimelia kusikia kama unakuja shehe wangu.
Allahu Akbar.
Yani sijui mroho yangu hivi nasikia kama vile jua linawaka mroho. Allah kulipe kila la kheri shehe wangu.
Allahu Akbar.
Karibu. Atajionea yeye mwenyewe siku atafika inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tunamsubiri kwa hamu kubwa kubwa, karibu tena kwetu Burundi.
Allahu Akbar.
Sawa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku yako ya jana ilikuwaje? Kwa sababu ulikuja kumpokea shekhe, na unamfahamu vipi shekhe? Umemwona wapi? Kipi ambacho kilikuvuta mpaka ukaenda kumpokea?
Nilienda kumpokea kwa sababu masimu YouTube na napendaga sana kufuata mawaidha yake na nikapenda niende nimwangalie, nimuone.
Ulifika saa ngapi?
Nimefika iko masaa 6.
Kwa hiyo maana yake ulisoma kama saa nzima pale kabla ya shekhe kuja.
Ndiyo,
Nini ambacho napenda kutoka kwake?
napenda mawaidha yake, nafuatilia sana kisomo chake.
Lini umeanza kumfuatilia? Ukiwa na umri gani?
Nikiwa na umri 13.
Shekhe amekutana naye na amekuja kukuona, amekupa pole na umejisikiaje?
Nasikia furaha nyingi sana, namwomba Allah amjaze kila la heri, asife bila hajatoa shahada, na Allah, na siku ya kifo chake aweze kutoa shahada, na Allah siku ya kufufuliwa aingie peponi akutane na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asife bila na asiingie peponi bila kumuona Allah.
Shukran, jazakumullah khair. Sheikh Abdul Jabbar mwalimu wake na ndio mwenyeji wetu kwa hapa Buterere. Angesema chochote naye ungemsikiza Sheikh.
Sawa. Sawa shekhe.
Na ndio alioandaa wanafunzi wake hao kuja kunipokea.
Haya leo mapokezi ya jana.
Allahu
Naam.
Na baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba furaha tu inazidi kuongezeka. Allah ndiye mpangaji wa mambo, kayapanga haya hata kabla ya siku ya Jumamosi ambayo sisi tumejipanga huku kumpokea shekhe. Allah amesema itabidi kwanza aje. Sasa kupitia huyu binti yetu tumeipata tena fursa dhahabia hii ya kumpokea shekhe katika mji wetu. Huyu mji shekhe ulikuwa unaitwa, una majina mengi. Kwa jina la Kirundi wanaitwa Mugitwa, kwa jina la Kiswahili wanaita Mkimbote. Mkimbote ni wale watu wafupi, wanasema njoo walikuwa wanaishi hapa zamani, kwa hivyo ndio tukawa tumehamia huku hivi. Sasa mtu kama vile nyinyi kufika katika maeneo kama vile haya, ndio ile mnasema katika lugha yenu laqad sharraftumuna, yani mmetupandisha daraja kubwa sana. Kwa hivyo tuna furaha kubwa sana kubwa sana, bali tunakusubirini tu siku ya Ijumamosi. Ndo tuna lugha yetu huku inasema ni kikirikakara shikapata vuta ni kuvute hadi shati kuchanika.
Allahu Akbar.
Hiyo Ijumamosi hiyo inshallah kwenye muhadhara.
Naam,
Naam.
Inshallah. Asante sana na tukupongezeni pia kwa kile ambacho mmekifanya.
Naam. Amina, amina sote.
Ilikuwaje mpaka idea ilikuwa wapi ya kuja na wanafunzi kama vile?
Shekhe, shauku ilikuwa ni kubwa sana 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 sana. Tulikuwa tunaikaa tunaongea na mashehe, tunapanga mambo yetu, tunakwenda pamoja. Ndio mimi nikamwambia sasa, maadamu mko unapanga ya huko, acha mimi nipange huko. Tumekwenda ya mguu shekhe. Wale watu unaona wa miaka mitatu mitano ya mguu kutoka hapa hapa kwenye uwanja wa ndege kwenda na kurudi, lakini watoto wameenda kwa furaha na wamerudi kwa furaha, na akina mama tunaitwa sisi ni wana bushra. Naam.
Shukrani sana.
Afwan.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo shekhe anaondoka katika nyumba hii iliyopo hapa katika eneo hili la Buterere Nyarumaga, na akiwa ameondoka, lakini familia hii akiwa ameiacha ikiwa na furaha, lakini imefarijika kutokana na hiki ambacho amekifanya baada ya mtoto Husna mwenye umri wa miaka 16 akiwa amepata hitilafu ya afya ama amepata afya yake ilitetereka kidogo wakati ambapo alipokwenda kumpokea yeye pamoja na wanafunzi wenzake katika eneo hili. Na kutokea hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu Ramadhan Komaji, Kudra, lakini pia Mustafa pamoja na Abdul Ghafar, mimi naitwa Khalid bin Omar. Endelea kutazama, lakini pia kwa kila ambacho kinachojiri huku tutakuwa tunakuletea kila nukta ambayo itakuwa inakuja.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.